Jumanne tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa pili 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumanne ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ni vita ya Simba na African Lyon, Azam dhidi ya Coastal Union leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya kwea pipa kuifuata Mbao Mwanza. Hata hivyo tayari wamekwisha kuwasili na kufanya mazoezi katika uwanja mkongwe wa Nyamagana. Kiachana gazeti hili la Tanzanite, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club mwendo ule ule. Hili ni swali kama wataendeleza lile wimbi lao la ushindi. Kwanza walianza na Al Ahly, wakafuata Dar es Salaam Young Africans goli 1-0, goli moja. Sasa ndio swali nauliza, Simba Sports Club mwendo ule ule. Basi tusubiri tuone dakika 90 zitakapokuwa zimekwisha kama African Lyon wataisimamisha ama wataweza kuiachia njia. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera kuvunja mwiko, Bushiri ang'aka. Ni jiji la Mwanza kuzizima siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa pili 2019, Yanga itakapopambana na Mbao FC ambayo mara kwa mara inaisumbua Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba na kuacha pointi zote tatu. Liverpool Bayern vitani ligi ya mabingwa Ulaya. Hiyo ni habari nyingine kuhusiana na Champions League huko Ulaya. Wakati tumeshatazama hii habari ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mbao FC, mchezo utakaopigwa hapo kesho Jumatano katika uwanja wa CCM Kirumba. Tukiachana gazeti hili la Tanzania Daima, ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere Boko wa Mtesa Okwi katika michuano ya ligi kuu Tanzania Bara, ambapo Kagere na Okwi watakosa mchezo dhidi ya African Lyon. Habari nyingine katika gazeti nasema waogeleaji waula mashindano ya dunia. Hili gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo mbili kubwa katika upande wake wa mwisho wa habari za michezo na burudani, na gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi huko jijini Arusha wakijimita na mchezo dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume siku ya leo Jumanne tarehe 19 mwezi wa pili 2019 katika jijini Arusha. Kiachana gazeti la Mwananchi, gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitega African Lyon, Mbelgiji asema ikijichanganya leo itajuta, asisitiza mawazo yao kileleni tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwinyi Zahera aahidi kuvunja mwiko Kirumba, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Koulibaly alipobadilisha mitazamo ya mashabiki Simba, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Dr. Mwakyembe asema ushabiki wa Yanga Simba uendelee tu. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jose Mourinho ajipigia debe Ligue 1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera alalamika timu kucheza michezo yao. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Msuva aiokoa timu yake nyumbani. Mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva akiiokoa timu yake ya Difaa El Jadid kupigwa nyumbani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema Sepetu atoka kifungoni. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine ni gazeti Jamhuri lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Sarri bado yupo yupo. Bado yupo yupo, lakini hata hivyo tena amepokea kipigo tena kingine cha magoli 2-0 kutoka kwa Manchester United katika michuano ya FA. Hivyo basi hali yake bado inaendelea kuwa mbaya zaidi katika timu hiyo ya Chelsea. Habari nyingine katika gazeti ni makala ndani ya gazeti hili la Jamhuri, Masudi Kipanya akisimulia alikotoka, ikiwa ni sehemu ya 3. Kiachana gazeti hili la Jamhuri, gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti ambalo gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na pambo na habari kubwa inasema ubingwa wa Simba Sports Club upo hapa. OSMC afichua ya Kagere, silaha nzito kumaliza kazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaliamsha mastaa chini ya ulinzi. Na habari nyingine katika gazeti nasema no way out, Pochettino anahusika Man United. Na habari nyingine nasema wabunge wamwaga noti Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool versus Bayern ni Champions League huko Ulaya.
Muda wa mchezo huu utakuwa ni saa 5 kamili usiku katika dimba la Anfield leo Jumanne tarehe 19 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema, habari nyingine ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba leo itakuwa inashuka dhidi ya African Lyon. Msimamo unaonyesha kuwa Yanga inaongoza ikiwa na pointi 58, Azam FC wakifuatia wakiwa na pointi 49, lakini wakiwa na michezo mingi ya kucheza ambapo Dar es Salaam Young Africans ana michezo 24 ya kucheza, Azam FC ana michezo 23 ya kucheza, wakati Simba ana michezo 16 ya kucheza akiwa na pointi zake 39. Nafasi ya nne wapo Lipuli FC wakiwa na michezo 26 ya kucheza wakiwa na pointi 38, na KMC wakishika nafasi ya tano wakiwa na michezo 26 na pointi 37. Hiyo ndio tano bora ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema leo Jumanne African Lyon versus Simba saa 10 kamili jioni, Sheikh Amri Abeid ni huko jijini Arusha. Na gazeti hili ikiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi kujiwinda na mchezo huo dhidi ya African Lyon. Wakati ligi kuu bara hapo kesho Jumatano ni Mbao FC ikiwakaribisha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema anatua Zidane kaipa Chelsea masharti haya tu. Masharti gani hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kuyajua kwa undani zaidi. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11 nasema PSG yamnyemelea Guendouzi, Arsenal yashtukia mchongo. Tukiachana gazeti Mwanaspoti, gazeti jingine gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema akili za Simba ziko Algeria. Uongozi kocha wakutana kuweka mikakati ya kuiua JS Saoura. Wapanga kuhakikisha ya Misri Kinshasa hatajirudia. Kuivaa African Lyon leo bila Okwi Kagere. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yaifuata Mbao kimafia, yatua Mwanza tofauti na muda, yajichimbia. Kesho kusaka pointi 3 ndani ya CCM Kirumba. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mgunda atamba kuiua Azam FC katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema Liverpool versus Bayern 16 bora UEFA, Liverpool Bayern. Rekodi zimegoma unaambiwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane aomba bilioni 590 Chelsea. Na habari nyingine nasema Ozil aondoka Uingereza atua Uturuki. Messi Ronaldo kama njaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lyon hao Barcelona hawaamini. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo, na gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Mohamed Salah. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti kwa siku ya leo. Basi kabla tujafunga tutazame zile katuni katika magazeti. Kuna katuni ya kwanza kabisa hapa ni katuni ya Mwagito hapa. Mwagito yeye hapa yuko na daktari wa timu. Daktari wa timu anamwambia, Mwagito, wewe tumekutuma ukanunue dawa za timu, mbona umetuletea pombe? Mwagito anajibu, hii pia ni dawa ya kukata kiu, akiwa amebeba kitololi kimejaa bia. Yeye anawaza kulewa tu. Haya. Katuni nyingine ipo katika gazeti Mtanzania ni katuni ya rafiki yetu huyo wa siku zote huyo anaitwa Wakudata. Wakudata hapa yuko na binti hapa, yuko na mwanamke hapa. Huyo mwanamke anamwambiaje? Ulikuwa unasemaje? Akamwambia tunaweza kuonana baa. Huyo binti akamjibu akamwambia sawa, nitafute jioni. Wakudata sasa anajibu anamwambia nikutafute kwani utakuwa umepotea? Hilo ndio swali la Mwagito akiwa anamuuliza udada tena. Basi Mwagito, katuni ya Mwagito ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 19 mwezi wa pili 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.